Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo tunaendelea tena katika kutazama asrar wa fawaidu ayatil kursi lijilbi rizqi, ya kwamba siri ambazo alizoziweka Allah tabaraka wa taala na faida kubwa ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka katika Ayatul Kursi. Lengo la msingi ni wewe upate kujifunza biidhnillah, lakini kadhalika kwa hurma na utukufu wake Allah, lau kama utapita katika njia ambazo tunazoelekeza, bila shaka Allah atajalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Hivyo ndugu zangu, leo tutaeleza katika swala zima la jilbu rizqi, kwa maana ni vipi unaweza kuitumia Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala katika kurahisisha riziki zako zikawa nyepesi, riziki zako zikawa na wasaa, riziki zako zikawa na baraka biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Ikhwani, ndugu zangu, zipo baadhi ya taratibu za Ayatul Kursi ambazo kama ndugu yangu utajua namna ya kuzifanya taratibu hizo, ni taratibu ambazo lau kama utajua namna ya kuzifanya zinatengeneza rufatu dunyawi wa ukhrawi, inatengeneza daraja na cheo kilichokuwa kikubwa kabisa hapa duniani, lakini kadhalika na kuandaliwa vema katika maisha bora ya akhira kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Taratibu zake zipoje? Biidhnillah tabaraka wa taala, twende sambamba kwa hurma na utukufu wake Allah uweze kuyajua makubwa kwa biidhnihi subhanahu wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini kadhalika unaweza kuitumia Ayatul Kursi lirufatin walqubul au lirufati walqubul walmahabba, katika sala la kutengeneza cheo na kuwa ni mtu ambaye unayekubalika katika jamii yako, lakini kadhalika kuwa ni mtu ambaye unaopendwa sana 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 katika jamii yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini siku ya leo tutakwenda kuitazama katika utaratibu ambao lau kama utaufanya utaratibu huu, basi Allah atakurahisishia sana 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 katika zile asbabi za utafutaji wako wa riziki, na Allah atajalia riziki yako itakuwa kubwa, na Allah atakujalia kheri nyingi kupitia katika taratibu ambazo tutakazo kwenda kuelekezana biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, sisi huwa tuna maneno tunasema kataba Allahu subhanahu wa ta'ala lilinsani rizqahu wa ja'ala rizqa linsani marhuna bitawakkul ala Allahi ta'ala. Tunasema Allah tabaraka wa ta'ala ameandika ndani ya Qur'an, kwa maana huyu mwanadamu kila mmoja Allah tabaraka wa taala amemwandikia riziki yake, wajaala rizqa linsani marhunan bitawakkul. Lakini kadhalika Allah tabaraka wa taala akajaalia riziki ya mwanadamu yoyote yule, riziki hiyo imewekwa rehani kutokana na yeye namna gani anatawakkal ala Allah, anamtegemea Allah subhanahu wa taala katika hali za namna hiyo. Lakini wal akhdhi bil asbabi lkafiya, pamoja na kwamba unatawakkal kwa Allah tabaraka wa taala, lazima vile vile uchukue asbabu zinazotosha, allati taj'alu linsana yahsulu ala rizqihi, asbabu ambazo zinaweza kumjaalia mwanadamu Akafikia katika kuipata riziki yake katika hali ambazo Allah tabaraka wa taala anaziridhia. Kwa mazingira kama haya tunasema fal insanu la yaljau ila tawakkuli duna badhli juhudin yudhkar. Tunasema basi huyu mwanadamu asiwe ni mtu ambaye anayesema ya kwamba yeye anatawakkal kwa Allah tabaraka wa taala bila ya kuwa na juhudi itakayomfanikishia tawakkuli yake na bila kuwa na kazi ambayo yeye anaiendea. Kwa cha kwanza lazima uwe na kazi au uwe na biashara au uwe na mpango au uwe na jambo ambalo kwalo inawezekana Allah tabaraka wa taala akakujaalia riziki. Ndio maana tunasema fal insanu la yaljau ila tawakkuli duna badhli juhudin yudhkar. Tunasema basi mwanadamu asiwe anatawakali pekee bila kuwa na asbabi ambazo kwazo biidhnillah tabaraka wa taala inawezekana Allah tabaraka wa taala akamruzuku mwanadamu huyo kupitia katika hizo asbabu. Thumma yatlub min Allahi an yarzuqahu, kisha huyu mwanadamu ni vema amtake Allah subhanahu wa ta'ala ampe riziki yenye wasaa, riziki nyingi yenye wepesi wa hali ya aina yake, kwa kupitia lile jambo ambalo yeye analifanya au kupitia biashara anayoifanya au kupitia kazi anayozifanya. Amuombe Allah kupitia utaratibu wa Ayatul Kursi ambao tutakaoelekeza, na Allah tabaraka wa taala atamfungulia riziki huyu mwanadamu katika hali ya aina yake. Wa hunaka aladidu min alumur allati yajibu ala alinsani an yaqbala alaiha hatta tahilla albarakatu fiha fima atahu Allahu taala liyatasababa dhalika fi saati rizqihi. Kwa mazingira kama haya tunasema wa hunaka aladidu min alumur, na kuna mambo mengi yaliyo tofauti tofauti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia, allati yajibu ala alinsan, ambayo ni mambo ya wajib kwa huyu mwanadamu. Mfano kufanya masala ya ibadat, kuwa ni mtu mtoaji sana wa sadaqa za hapa na pale, an yakbala alaiha hatta tahilla albarakatu fima atahu Allah. Ni vizuri ukubali yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekueleza na akakutaka uyafanye, kwa sababu ya ile riziki yako ambayo utakayokuwa unaipata itaenea baraka zilizokuwa nyingi kabisa, tena fima atahu Allahu taala, katika zile riziki ambazo Allah tabaraka wa taala anapompa huyu mwanadamu. Kwa nini? Liyatasababa dhalika fi saati rizqihi, ili iwe ni sababu ya yale mazuri na mema, matendo mazuri, ibadati mbalimbali anazozifanya huyu mwanadamu, iwe ni sababu miongoni mwa asbabi ambazo zitakazompelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kumpa huyu mwanadamu riziki iliyokuwa nyingi, ili baadhi ya waja wake wengine wapate manfaa kupitia riziki ambayo aliyeruzukiwa huyu mwanadamu. Maana hiyo, kuwapo baadhi ya watu Allah anawaruzuku kwa sababu ya waja wengine riziki zao zinapitia katika mikono ya mtu huyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa mazingira kama hayo, ndugu zangu, sasa twende katika darsa maalum ili kadhalika tuanze kufundishana, kuelekezana, kujuzana katika taratibu ya kuijua Ayatul Kursi fi jilbi rizqi, katika masala mazima ya kuivuta ile riziki na iwe katika hali iliyokuwa bora na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, na kwenda kumsoma Dr. Ashaykh Dr. Abul Harithi. Bwana mkubwa Abul Harithi anasema inna hurufa ayatil kursi 170 harfan. Huyu bwana anasema ndio tunaanza taaluma hivyo biidhnillah tabaraka wa taala, ili twende sambamba tuone namna gani unaweza kuitumia Ayatul Kursi katika taratibu bora ambazo lau kama utazifanya biidhnillah, riziki zako zitakwenda kuwa nyepesi sana kwa hurma na utukufu wake Allah. Naomba ndugu yangu, fuata taratibu hizi, utaona muujiza wa Qur'an na utaona faida ya Ayatul Kursi katika yale mengi ambayo tunaendea biidhnillahi tabaraka wa taala, na Allah atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Dr. Abul Harith anasema inna hurufa ayatil kursi 170 harfan. Anasema hakika harfu ambazo zinazopatikana katika Ayatul Kursi, yaani Ayatul Kursi ukizihesabu harfu zake mwanzo mpaka mwisho wa aya hiyo utakuta hurufu hizo zinapatikana ni harfu 170, ni harfu 170. Tena muria dhalika ani rasuli lkarim, tena ambazo zilipokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika katika mazingira ya namna hiyo, kullu harfin yushiru ila sirrin adhim, na kila harfu miongoni mwa hurufu zilizo katika Ayatul Kursi sio imekaa kiovyoovyo tu, la, kila harfu miongoni mwa hurufu zilizo katika Ayatul Kursi zina ishara maalum inayoashiri uwepo wa siri kubwa mno ambayo Allah tabaraka wa taala, tena adhima alfi'l, tena kila harfu ina matendo makubwa mno, jalila alqadr, lakini kadhalika ina uwezo mkubwa, wadhiha alburhan, lakini kadhalika na hoja zake zinakuwa zipo wazi kabisa. Allah tabaraka wa taala amejalia katika Ayatul Kursi katika hurufu 170. Hivyo twende sambamba biidhnillah, tuone sasa katika hizi hurufu 170 ni namna gani biidhnillah tunaweza kuitumia Ayatul Kursi kwa ajili ya jilbi rizqi, kwa ajili ya masala mazima ya rizqi biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tunaanza sasa kuingia katika darsa mujarrab biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama vile tulivyoanza katika darsa zetu zilizopita, tukasema ndani ya Ayatul Kursi Allah tabaraka wa taala amejalia aya hii ina majina matano ya Allah tabaraka wa taala na siri nzima ya masala ya jilbi rizqi, masala ya rizqi kuwa nyepesi na kuivuta rizqi imekaa katika namba 5 ndani ya Ayatul Kursi, imekaa katika namba 5 ndani ya Ayatul Kursi. Kwa nini? Katika Ayatul Kursi biidhnillah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala ameyataja majina yake matukufu. Kuna majina matano ndani ya Ayatul Kursi, lakini biidhnillah tabaraka wa taala neno la ni neno ambalo limepokelewa katika Ayatul Kursi, nalo limejirejea mara 5. Utapoanza Allahu la, utakuta neno la kwanza. Ilaha illa huwa alhayyul qayyum la, neno la pili. Taakhudhuhu sinatun wala, neno la tatu. Naumun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala, neno la nne. Yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala, ni neno la tano. Nayo pia hizi la zimeongozana kuwa ni la tano ambazo pia zinapatikana ndani ya Ayatul Kursi. Twende vizuri hapo. Ayatul Kursi biidhnillah, Allah amejalia ina majina matano ya Allah, lakini kadhalika majina hayo, la kwanza ni Allah, la pili Alhayyu, la tatu Alqayyum, la nne Alaliyu na la tano Alazim. Ni majina matukufu ya Allah tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu ameyaweka katika aya hii, Ayatul Kursi. Na hapa ndiyo penye siri iliyokuwa kubwa ya jilbi rizqi, katika masala mazima ya kuvuta rizqi na kuifanya rizqi kuwa ni yenye wasaa biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika kuliongezea hilo ili kadhalika muweze kufahamu kwa ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala, katika maneno haya ambayo yanasomeka katika Ayatul Kursi kama la la la, ukiyasoma vizuri utayabaini katika hali ifuatayo. Hii ukiyatazama haya maneno mahala yalipokaa yanakurejesha katika majina 99 ya Allah tabaraka wa taala katika hali ifuatayo. Ukianza Allahu la, utakuta neno la ni neno la pili katika mjumuiko wa Ayatul Kursi, andika namba 2. Lakini ukwenda la ta'khudhu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la ya pili utaikuta ni neno la namba 8.
Kwa hiyo andika namba 8 hapo. Lakini twende tena, ukikuta tena neno la ambayo tunakwenda kuikuta katika la wama khalfahum wala, ni neno la 33, andika namba 33. Alafu yuhituna bishaiin min ilmihi illa bima sha wasia kursiyuhu samawati wal ard, wala ni neno la 45, utakwenda kulikuta katika mazingira kama haya. Naomba twende vizuri hapa. Ukianza Allahu la, utakuta la ni neno la pili, kisha la nyingine utaikuta ni neno la 8. Kwa hiyo utaandika 2, andika na namba 8. Kisha baada ya hapo utakwenda kuitafuta la ya tatu ambayo biidhnillah tabaraka wa taala utaweza kuifahamu, utaikuta ipo katika sehemu namba 11, kwa maana ni neno la namba 11, andika 11. Alafu utakwenda la ya 4 utakuta ni la namba 33. Utakwenda la ya 5 ni namba 45. Ukijumlisha utapata hisabu inakuja 99. Ni sawa na hisabu maalum ambayo Allah tabaraka wa taala ameyataja majina yake matukufu. Nini maana yake? Ndipo nataka twende vizuri biidhnillah tabaraka wa taala, tuone namna inavyoweza kutumika Ayatul Kursi katika visimamo vya sala, tunavyosoma katika sala, tunavyosoma katika khitma, tunavyosoma katika visomo mbalimbali, sivyo ambavyo inavyotakiwa kusomwa na kufanywa katika utaratibu wa kitibi biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa ndiyo naingia katika taaluma rasmi biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kila ibada ambayo Allah tabaraka wa taala ameijalia lazima ina wakati wake maalum. Hakuna ibada ambayo mtu anakurupuka tu muda wote anajifanyia fanyia. Hakuna ibada ya namna hiyo. Ibada zina muda wake maalum biidhnillahi tabaraka wa taala. Ingawa inawezekana mtu kufanya muda wowote, lakini lazima kuna kuwa na muda uliokuwa bora zaidi biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama haya sasa tunakwenda kuelekezana Ayatul Kursi namna tunavyoweza kuifanya biidhnillahi tabaraka wa taala katika hali iliyokuwa bora. Msikilize maneno ya bwana mkubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Dr. Sheikh Abul Harith. Huyu bwana mkubwa anasema kupitia maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Bwana mkubwa anasema man qaraa adada ayatil kursi fi hadhihi saat, yoyote yule ambaye atakayesoma Ayatul Kursi kwa idadi ya harfu zake, kwa maana 170, akasoma kwa idadi ya harfu zake, fa inna dhalika mimma yataallaqu lijilbi rizqi wa tawsi'i arrizqi wa tawsi'ati rizqi, hakika kufanya hivyo ni katika tukio ambalo biidhnillah tabaraka wa taala ni tukio ambalo litakalofanya riziki za mwanadamu kuwa nyepesi mno, lakini na Allah kuzifanyia wasaa kuwa ni riziki pana kabisa zenye hali ya ukubwa wa hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa hapa amesema fi hadhihi saat, katika masaa haya. Haya ni masaa ya aina gani? Nami nitabainisha biidhnillah tabaraka wa taala haraka haraka kidogo, ili kadhalika tuweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Yaumul ahad, siku ya Jumamosi, kwa yoyote ambaye anayetaka Allah tabaraka wa taala amjaalie riziki yake iwe pana biidhnillah na iwe nyepesi katika shughuli na kazi anayoifanya, basi isome Ayatul Kursi katika utaratibu tutakaoelekeza siku ya Ijumaa pili saa 4 asubuhi au saa 11 jioni au saa 5 usiku biidhnillah. Zingatia masaa haya, kuna maana ya msingi ambayo nitakuja kuelekeza biidhnillah. Saa 4 asubuhi au saa 11 jioni au saa 5 usiku ndani ya siku ya Jumapili biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kama itakuwa ni siku ya Jumatatu ndio ambayo unataka wewe kuitumia, jitahid sana Ayatul Kursi kwa utaratibu tutakaoelekeza, isome saa 1 asubuhi au saa 8 mchana au saa 3 usiku. Hiyo ni siku ya Ijumaa tatu biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika siku ya Jumanne Kwa wewe ambaye unataka Allah tabaraka wa taala katika shughuli zako, Allah akujalie mambo yaweze kwenda vile unavyotamani na kutaraji. Kama ni siku ya Jumanne, isome saa 5 asubuhi au saa 12 jioni au saa 7 usiku. Hebu twende vizuri hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika siku ya Ijumaa tano biidhnillah tabaraka wa taala, wewe ambaye utakayepata taratibu hizi, wallahi utaona muujiza wa Ayatul Kursi katika masala mazima ya jilbi riziki, ya kuifanya riziki yako kuwa nyepesi na yenye wasaa na yenye baraka tele kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Siku ya Jumatano isome saa 2 asubuhi au saa 9 mchana au saa 4 usiku biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini siku ya Alhamis biidhnillah tabaraka wa taala isome takriban saa 6 mchana, lakini kadhalika saa 1 jioni biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Lakini siku ya Aljumua biidhnillah tabaraka wa taala, kama unataka kuitumia Ayatul Kursi katika jilbi riziki, katika utaratibu wa kufanya riziki zako ziwe nyepesi, utaitumia saa 3 asubuhi au saa 10 jioni au saa 5 usiku biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Lakini kadhalika siku ya Jumamosi biidhnillah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala akikukadiria kuweza kuifanya Ayatul Kursi katika sala zima la jilbi riziki kwa siku ya Jumamosi, utatumia takriban saa 7 mchana au saa 10 au saa 2 usiku biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah atajalia kila la kheri. Sasa ndani ya masaa haya ndiyo saa zilizo bora zaidi, ingawa unaweza kufanya katika baadhi ya masaa mengine, lakini saa hii ni bora zaidi kwa jambo hili. Yani ni bora zaidi kwa jambo hili, tuelewane vizuri hapo. Ni bora zaidi kwa jambo hili la riziki biidhnillah tabaraka wa taala. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa tunafanyaje katika utaratibu wa hali ya aina gani? Twende vizuri hapo ili uone mambo makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tunasema adadu asma'illahi alhusna fi ayati alkursi khamsa ayat au khamsu asma, majina matukufu ya Allah tabaraka wa taala katika Ayatul Kursi ni majina matano. Andika namba 5, twende sambamba biidhnillah. Nayo ni kama ifuatayo: Allahu, Alhayyu, Alqayyum, Alaliyu, Alazim. Haya ni majina matano ya Allah tabaraka wa taala. Adadu hurufi asma'illahi alkhamsa, idadi ya hurufi ya majina matano ya Allah tabaraka wa taala, harufu ambazo zimeundiwa majina matano, hurufu zote zilizotengeneza majina haya matano ya Allah ni ahrufi 25. Andika 25. Lakini kadhalika wa adadu asma'i fi ayati al-kursi, idadi ya majina ya Allah katika Ayatul Kursi ni majina matano, kwa maana 5 jumlisha 25, majmuu ukikusanya pale ukajumlisha utapata hisabu inakuja 30 biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini wa adadu hurufiha alhijaiya, na idadi ya hurufu ambayo iliyotengeneza majina haya ya Allah ambayo ni majina matano katika hurufu za alfabeti ni harfu 10 biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii bado inaonyesha siri ya jilbi riziki inatembea na kutambaa ndani ya namba 5 biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukikusanya majmuu unapata kwa maana 30 jumlisha 10, hisabu inakuja 40 biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa adadu kalimati ayatil kursi, na idadi ya maneno yote yanayopatikana katika Ayatul Kursi 50 kalima, ni maneno 50 biidhnillah tabaraka wa taala. Ukijumlisha na 40, hisabu inayokuja ni 90 biidhnillahi tabaraka wa taala. Nini sasa maana yake?
Hapa ndo kwenye siri ya jilbi riziki, yani kuna siri ya kuifanya riziki iwe nyepesi biidhnillah kupitia Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Nini sasa unafanya wewe ambaye tayari umepata taratibu hizi biidhnillah? Tunasema wataqra'u Ayatul Kursi biadadi hurufiha. Kwanza utasoma Ayatul Kursi kwa idadi ya hurufu zake, kwa maana 170. Wataqra'u baada ayatul kursi wa adada asma'illahi lhusna, na utasoma Ayatul Kursi na baada ya kusoma majina matukufu ya Allah ambayo ni majina matano: Allahul hayyul qayyumul aliyyul azim, Allahul hayyul qayyumul aliyyul azim, Allahu hayyul qayyumul aliyyul azim, Allahul hayyul qayyumul aliyyul azim, mara 90 biidhnillah tabaraka wa taala. Utafanya mara 90 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Alafu Ayatul Kursi baada ya majina haya kuyasoma mara 90, utaisoma Ayatul Kursi mara 170 biidhnillahi tabaraka wa taala. Tena unasoma hivyo biniyati jilbi rizqi, kwa kuwekania Allah tabaraka wa taala aifanye riziki yako iwe nyepesi. Asbabi za utafutaji wako wa riziki Allah azifanye kuwa nyepesi mno, na ifanye riziki yenye wasaa na yenye baraka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha ukishamaliza sasa biidhnillah, utaisoma dua hii mara 10. Utasoma dua hii mara 10, kwa maana mara idadi ya hurufu zilizojengea majina matano ya Allah tabaraka wa taala ndani ya Ayatul Kursi. Utasoma dua katika hali ifuatayo. Utasema hivi: Allahumma ighfir li dhunuba allati tahtiku al-isama, Allahumma ighfir li dhunuba allati tanzilu an-niqama, Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu ad-du'a, Allahumma ighfir li dhunuba allati tanzilu al-bala, Allahumma ighfir li kulla dhanbin adhnabtuhu wa kulla khati'atin akhtatuha, Allahumma inni ataqarrabu ilayka bidhikrika wa astashfi'u bika ila nafsika wa as'aluka bijudika an tudnini min qurbika wa an tuwazzi'ani shukraka wa an tarzuqani rizqan wasi'a ya Razzaq. Utasoma dua hii biidhnillah tabaraka wa taala mara 10, kwa maana kwa idadi ya hurufu zilizojengewa majina matano ya Allah yanayopatikana ndani ya Ayatul Kursi biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya kusoma katika mazingira kama hayo, jitahidi sana kurejea rejea biidhnillah katika kuifanya hii dua, ikiwezekana ndani ya masiku 7 au ndani ya masiku 9 au ndani ya masiku 21 au siku 41. Dumu katika utaratibu huu biidhnillah, wallahi utaona muujiza na maajabu ya milango ya riziki zako Allah anavyofungua, anavyozipa wasaa na kuzipa baraka. Tunaposema kupata baraka, maana yake kile unachokipata kinaonekana na kile unachokipata kinakwenda kufanya maendeleo mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini yote haya yatanguliwe na mkono wako, we ni mkono unaotoa sana biidhnillah tabaraka wa taala, kadhalika utapokea sana kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Insha Allah tukutane tena katika darsa lijalo biidhnillah, ili uendelee kupata faida kubwa na nyingi na zenye neema tele kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.